Ile imepata panja ni Kenya, inaitwa Kwisha Kenya, Kenya Kwisha. Mliona hata mama moja aliambiwa aombe maombi, akasema inaitwa Kenya Kwisha. Ni wangapi wanajua imekwisha hiyo? Imekwisha. Sasa hao ukienda Molo waone helikopta, huyo running mate wao aliumiza watu wetu huko. Ukienda Limuru kwa Bera aliumiza watu huko, na huyu mwingine mkubwa wao alikuwa wa KANU Youth 92, na huyu alikuwa ndio wa KANU Moto. Ila ulifanya vizuri kwa youth wote, Mheshimiwa Martha, wote wameniambia watapigia Azimio kura, hata boda boda wote. Na nirudishie PS Kibicho shukurani sana, alitujengea Kerugoya State Lodge. Kumbe alikuwa anajua ni ya nani. Tarehe 9 mwezi wa 8 mnataka Martha aingie kwa hii Kerugoya State Lodge. Wangapi wanataka Mheshimiwa Martha aingie huko?
Ile siku Madam Martha Karua ulikuwa hapa na mzee anaitwa Kalonzo Musyoka, tulikuwa hapa hapa, na mimi ulinialika hata kama ulijua mimi ni wa Jubilee, nikakuja mkutano yako, na kitu moja nilisema ni hii, tunaomba na tunaona uongozi wako mbora inafaa Kenya, sio Kirinyaga. Kusema asanti kwa Mungu na tumwambie Baba aliyekuteua, sisi watu wa Kirinyaga tumesema asanti, na tunajua hivi watu wa Kirinyaga never disappoint. We shall not disappoint Kenya and we shall not disappoint Baba, tukiwa na mama hapa karibu. Hongera kwako.
Huyo mtu hatumtaki. Tunasema we want leadership of integrity. We know Martha Karua's leadership when she was in Mwai Kibaki's government. She was an upright leader with integrity and knew the stance of righteousness. Hata wakati wa Moi, Martha alikataa maneno ya Moi, akaweka fist juu, akasema kubuli, akatoka akaenda zake. Sio ni integrity? Huyu mwingine alitupiga akasema alikuwa anafuata orders. Mtu ana follow orders anamaliza Wakikuyu ni mtu aina gani jameni? Safari hii tunachagua serikali ya baba na baba na serikali ya Raila Amolo Odinga na serikali ya Martha Wangari Karua. Nikisema Azimio museme inawezekana. Azimio! Ngai mbere ya.